Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amesema hayuko tayari kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, na kuongeza kuwa haoni sababu ya kivitendo kufanya hivyo kwa wakati huu. Anasema, sina sababu nzuri ya kuzungumza na Putin hivi sasa, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano wa baada ya mkutano wa kilele wa NATO kwa Washington. Hakuna mengi ambayo Putin yuko tayari kufanya katika suala la kushughulikia mabadiliko yoyote katika tabia yake. Hakuna kiongozi yeyote wa ulimwengu ambaye siko tayari kushughulika naye, lakini suala ni kama Putin yuko tayari kuzungumza. Siko tayari kuzungumza na Putin asije kuwa Putin yuko tayari kubadili tabia yake. Hata hivyo, alisema muda mfupi baada ya hapo atakuwa tayari kuzungumza na rais wa Urusi ikiwa rais huyo angeanzisha mazungumzo kwa simu. Nadhani niko tayari kuzungumza na kiongozi yeyote ambaye anataka kuzungumza, ikiwa ni pamoja na kama Putin aliniita na alitaka kuzungumza nami. Mara ya mwisho nilipozungumza na Putin nilikuwa nikijaribu kupata naye kwenye makubaliano ya udhibiti wa silaha kuhusiana na silaha za nyuklia angani. Kiongozi huyo wa Marekani aliongeza bila kufafanua ni lini hasa mazungumzo hayo yalifanyika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla hatujaondoka huko huko kwenye taifa la Marekani na sakata lao na Ukraine, serikali ya Marekani inaelezwa kwamba huamua kila siku ni kwa vipi ndani ya eneo la Urusi na Kiev inapaswa kuruhusiwa kushambulia kwa silaha za Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden alisema. Biden alisema katika suala hili anafuata ushauri wa mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi Charles Brown, waziri wa ulinzi Lloyd Austin na wataalam wa kijasusi. Ninafuata ushauri wa mkuu wa majeshi pamoja na katibu wa ulinzi na watu wetu wa ujasusi, na tunafanya msingi wa siku hadi siku. Jeshi la Ukraine linafaa kuingia. Hilo ni jambo la kimantiki kufanya, kiongozi huyo wa Marekani aliongeza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha Mei 31 kwamba rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha matumizi ya silaha za Marekani kwa mashambulizi dhidi ya ardhi ya Urusi. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Marekani, wanaweza tu kutumika kushambulia mikoa ya Urusi karibu na Kharkov. Blinken hakuondoa uwezekano wa kupanua safu katika siku zijazo. Mratibu wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani kwa ajili ya mawasiliano ya kimkakati John Kirby aliuambia mkutano mnamo Julai 8 kwamba msimamo wa Marekani kuhusu suala hilo bado haujabadilika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais wa Marekani Joe Biden anasema haoni sababu ya kuipa Kiev ruhusa ya kushambulia Moscow au maeneo mengine ya Urusi yaliyo katika eneo hilo hilo. Ikiwa angeweza kupiga Moscow, kupiga Kremlin, je, hiyo ina maana? Sio, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano wa baada ya mkutano wa kilele wa NATO kwa Washington. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Mei 28 kwamba uteuzi wa malengo na kazi za ndege kwa mifumo ya kisasa ya mashambulizi hufanywa kwa mbali au moja kwa moja bila uwepo wa wanajeshi wa Ukraine. Hii inafanywa na wale wanaozalisha na kusambaza mifumo hii kwa Ukraine, alisema. Putin alionya kwamba nchi za NATO zinapaswa kutambua kile kina wanachocheza nacho. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev alisisitiza Mei 31 kwamba silaha zote za masafa marefu zinazowasilishwa Ukraine tayari zinadhibitiwa moja kwa moja na wanajeshi wa NATO. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita. Na moja taarifa ambayo tumeipokea na niweze kukusogezea hapa kwa siku hii ya leo ni pamoja na kwamba jumla ya ndege 19 zisizo na rubani za Kiukraini zimedunguliwa au kusongwa juu ya wilaya tatu za eneo la mpakani mwa Urusi la Kursk katika siku iliyopita, kaimu gavana Alexei Smirnov ameandika kwenye Telegram. Kulingana na afisa huyo, hakuna mtu aliyejeruhiwa. Hata hivyo, paa la nyumba lilishika moto katika kijiji cha Gonal. Uharibifu mdogo pia uliripotiwa kwa majengo kadhaa katika makazi ya Tetkino. Haya, nikupeleke sasa kwa upande wa NATO, kile ambacho wamezungumza viongozi mbalimbali, ambapo kilele cha mkutano huo ilikuwa ni tarehe 11 Julai 2024. NATO haina mpango wa kushiriki moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine, lakini itaunga mkono Kiev kwa sababu haitaki Urusi ishinde. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anawaambia waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington.
Ingawa ushiriki wa moja kwa moja wa muungano katika mzozo wa Ukraine umekataliwa, ni muhimu sana kwamba washirika waendelee kutoa usaidizi unaofaa. Urusi lazima isishinde. Sio tu mustakabali wa Ukraine ulio hatarini, ni juu ya amani na usalama wa kila mtu. Macron aliendelea kusema kuwa Ufaransa na washirika wake wanatoa msaada muhimu kwa serikali ya Kiev na kuahidi kwamba itaendelea kwa muda mrefu kama itachukua. Pia aliishutumu Urusi kwa majaribio ya kudhoofisha umoja na kugawanya washirika wa NATO. Tutaendelea kuimarisha uwezo wa kuzuia na ulinzi wa NATO kwa mujibu wa maamuzi yaliyotolewa wakati wa mkutano uliopita. Mwisho wa kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke tena kwenye uwanja wa kivita ambako huko taarifa ni nyingi. Nikupeleke tena kwenye uwanja wa kivita ambapo ushahidi wa picha na video ambao umetolewa kwa umma unathibitisha kuwa hospitali ya watoto ya Okhmatdyt huko Kiev ilipigwa na kombora la ulinzi wa anga la NASAMS, anasema mjumbe wa Urusi wa OSCE Maxim Buyakevich. Machapisho mengi ya picha na video kutoka Kiev yanathibitisha kwa uhakika kwamba uharibifu wa hospitali ya watoto ulitokana na kuanguka kwa kombora lililorushwa na mfumo wa NASAMS ambao uliwekwa ndani ya mipaka ya jiji kwa ukiukwaji wa kibinadamu wa kimataifa na sheria, alisema kwenye kikao cha baraza la kudumu la shirika hilo. Ukweli kwamba ilikuwa kombora la NASAMS inathibitishwa sio tu na kuonekana na idadi ya project, sehemu ya mkia na mkusanyiko wa silaha hizo, lakini pia na uharibifu wa vipande vya vitu vilivyozunguka ambavyo vilisababishwa na mlipuko wa kichwa chake cha vita. Kawaida makombora ya kukinga ndege inaweza kuonekana kwenye magari yaliyoegeshwa karibu na hospitali ya watoto na pia kwenye kuta za jengo la hospitali. Mifumo ya NASAMS inatolewa kikamilifu kwa serikali ya Kiev na Norway, Buyakevich alisema. Ilikuwa ni ajabu kuona machozi ya mamba ya wawakilishi kutoka Marekani, Uingereza, Kanada na nchi nyingine za Magharibi ambazo zinahusika na mateso na vifo vya maelfu ya watoto katika migogoro ambayo mataifa haya yameibua katika miongo kadhaa iliyopita, hasa katika Mashariki ya Kati. Ukraine ilishutumu Urusi kwa kushambulia vituo vya kiraia huko Kiev kama vile hospitali, na Moscow ilikanusha madai haya kuwa hayana msingi wowote na badala yake ilisema kuwa hospitali hiyo ilipigwa na kombora la ulinzi wa anga la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye uwanja wa kivita Kiev, ambalo ni moja ya mji ndani ya eneo la Ukraine, kupitia utawala wao umefanya shambulio la kimaksudi la kigaidi dhidi ya watoto kwa kushambulia uwanja wa michezo huko Shebekino, mkoa wa Belgorod, ambalo lazima lilaaniwe mara moja kimataifa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, anasema bado shambulio lingine la kigaidi la serikali ya Kiev, ndege isiyo na rubani ilidondosha kilipuzi kwa watoto waliokuwa wakicheza kwenye uwanja wa michezo huko Shebekino. Anasema shambulio la kigaidi la maksudi dhidi ya watoto, mwanadiplomasia huyo alisisitiza, ni uchafu wa Bankovaya. Umwagaji damu lazima ulaaniwe mara moja kimataifa. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile hali ngumu zaidi imeibuka kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la mstari wa mbele karibu na makazi ya Pokrovsk kwenye sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa wafanyakazi wa Ukraine anasema kwenye chaneli yake Telegram, mwelekeo wa Pokrovsk unasalia kwa mahali pa mashambulizi makali zaidi katika safu nzima ya ushiriki. Mapigano makali pia yanaendelea kwenye maeneo ya mstari wa mbele wa Kurakhovo na Toretsk. Vile vile wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa hadi kilomita 1 katika maeneo mbalimbali ya mstari wa mbele kila siku katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema kama data iliyozuiliwa inavyoonyesha, maafisa wa Kiukraini wanaona mafanikio ya vikosi vya Urusi katika maeneo ya mstari wa mbele wa Svatovo, Kremenaya na Kupiansk, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa waziri wa mambo ya nje wa taifa la Hungaria, Peter Szijjarto. Anasema kujiunga kwa Ukraine katika NATO kutadhoofisha umoja wa muungano huo badala kuimarisha. Namnukuu, kujiunga kwa Ukraine katika NATO hakutaimarisha lakini kutadhoofisha umoja wa muungano huo ambapo kuna misimamo inayotofautiana sana kuhusu suala hili, waziri huyo alisema katika mahojiano na shirika la utangazaji la Hungaria. Asili ya kiulinzi ya muungano haitaimarishwa kwa kuingia kwa Ukraine kwa sababu kuingia kwa Ukraine kutamaanisha kuibuka kwa mzozo wa wazi kabisa wa kijeshi kati ya Amerika na NATO kwa upande mmoja na Urusi kwa upande mwingine. Szijjarto, ambaye anaandamana naye waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban katika mkutano wa NATO mjini Washington, alisema tunaomba muungano wa Atlantic ya Kaskazini na washirika wetu wote linapokuja suala la uwezekano wa Ukraine kuwa wanachama katika NATO kulishughulikia kwa tahadhari kubwa. Pia alisema mkutano wa baraza la NATO Ukraine mjini Washington Utakuwa na utata kuhusu zabuni ya kujiunga na Ukraine. Haya, ndege za kivita za F-16 zitakazohamishwa na nchi za magharibi hadi Kiev zitakuwa ndani ya Ukraine, mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jack Sullivan anawaambia waandishi wa habari. Afisa huyo hakutoa maelezo zaidi alipoulizwa ikiwa F-16 zinazomilikiwa na Ukraine zitaondoka kwenye kambi za NATO wakati zikifanya kazi dhidi ya vikosi vya Urusi. Sullivan alikataa kusema ni ndege ngapi za kivita zitahamishiwa Kiev kwa ujumla na ni lini hasa zinaweza kuanza misheni ya mapigano. Kulingana na afisa huyo, vifaa hivi vitaisaidia Kiev kulinda vikosi vilivyo mstari wa mbele na pia kusaidia Ukraine inapotafuta njia ya kurudisha eneo lao. Vile vile Denmark imejiunga na muungano wa kimataifa wa ndege zisizo na rubani ambao unaahidi kusambaza drone milioni 1 kwa wanajeshi wa Ukraine mnamo 2025. Waziri wa ulinzi wa Denmark Lund Poulsen anasema Alhamisi. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.